Kwa jina naitwa Dines Kunzugala, natokea Wizara ya Maliasili na Utalii, Idara ya Utalii, ni mkuu wa kanda ya ofisi ya idara ya kanda ya Ziwa. Idara ya utalii ni moja ya kati ya idara ambazo ziko chini ya wizara, ambapo jukumu lake kubwa ni kusimamia sera na sheria za utalii katika kuandaa sera na sheria na kusimamia utekelezaji wake. Majukumu mengine ya idara ni kuainisha vivutio vya utalii na kuendeleza vivutio vya utalii. Jukumu jingine ni kusimamia na kudhibiti ubora wa shughuli za utalii kwa kufanya ukaguzi na kuweka madaraja. Hapa tunasimamia udhibiti wa wadau watoa huduma kwa utalii kwa maana ya tour operators, travel agents na shughuli zingine, na kwa upande wa accommodation facilities kwa maana ya hotels, lodges, campsites. Kwa upande wa tour operators tunasimamia ubora kwa kutembelea mara kwa mara kuangalia huduma gani wanazitoa pamoja na kutoa leseni. Kwa upande wa hotels pia tunaangalia huduma wanazozitoa, tunawapa ushauri wa kitaalamu na kutoa leseni za uendeshaji wa biashara za hoteli pamoja na kutoa madaraja, kugawa mahoteli katika daraja, yaani nyota 1 mpaka 5. Jukumu jingine ni kuendeleza na kukuza utalii wa ndani. Idara ina jukumu kubwa la kuhamasisha na kuendeleza utalii wa ndani, kwani tunavyojua tuna vivutio vingi. Tanzania tumebarikiwa na vivutio vingi, tuna rasilimali nyingi, lakini tumekuwa tukitegemea watalii kutoka nje tu. Ila kwa sasa tunafanya juhudi kubwa za kuhimiza Watanzania wenyewe kwanza kutembelea vivutio vyao walivyonavyo, kwani hata gharama za kutembelea vivutio kwa Watanzania zipo chini ukilinganisha na wageni kutoka nchi za nje. Na pia tunatoa mafunzo za kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu utalii. Tunatoa mafunzo kwa wanafunzi wanaofanya project, wanafunzi wanaotaka tu kupata uelewa kuhusiana na mambo ya utalii, watu ambao wanafanya research, tafiti mbalimbali kuhusiana na utalii, tunawapa maelezo kutokana na vile wanavyohitaji. Na pia tunajibu malalamiko mbalimbali ya wadau wa utalii pamoja na wageni wanaotembelea hifadhi za utalii au wanaotembelea vivutio mbalimbali vilivyopo Tanzania. Sababu kunakuwa pengine kuna wageni mbalimbali wana hoja zao za malalamiko, wanashindwa sehemu ya kuzipeleka. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapokea malalamiko yao, na hata kwa wadau wanaoendesha biashara za utalii, kama wana hoja mbalimbali, idara ina jukumu kubwa la kuwasikiliza na kuzifanyia kazi hoja zao. Napenda nitoe wito kwa wawekezaji katika sekta ya utalii. Tunahitaji tuweke mazingira mazuri ambayo yatawavutia wageni zaidi kutembelea sehemu mbalimbali. Hivyo natoa wito kwa wawekezaji aidha binafsi au makampuni, wawe wa Tanzania au wasio wa Tanzania, wawe wa ngazi ya chini au wa ngazi za juu, kuwekeza katika sekta ya utalii, hususan kuweka kwenye wakala wa utalii kama tour operators, kwenye kuwekeza katika huduma za malazi katika sehemu mbalimbali, sio kuwa concentrated katika eneo moja mijini. Tuwekeze katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Tukiwa na huduma za malazi na huduma mbalimbali ambazo zitawafavor wale watalii kuja, tutapata wageni zaidi na watatembelea zaidi sehemu mbalimbali kuliko watalii au wageni kutembelea baadhi tu ya maeneo, kwa mfano labda Arusha, labda Mwanza, Dar es Salaam, hivyo na maeneo mengine. Kwa sasa wakati umefika wa kubuni vitu vipya vya kuwavutia wageni. Na pia kwa watoa huduma kwa watalii, hususan kwa watoa huduma za malazi, hotel, campsites, lodges. Tuzingatie misingi ya kutoa huduma ambazo zitawafanya wageni wavutiwe kuja zaidi na zaidi. Tufanye Kama tunavyojua, tourism is an hospitality industry, ni huduma kwa mteja ifanyike kwa kiasi kikubwa zaidi ambacho mtu akija ataridhika na huduma anayopewa, na hata akienda nchini kwao au akienda sehemu nyingine ataelezea kuhusiana na huduma ambayo ameipewa kutoka Tanzania au kanda ya Ziwa kwa ujumla. Asante.